Kwa wepesi, Gregory Ekitela anapiga milundi kuelekea kwenye kichaka, kichaka ambacho kwa siku nyingi kimeficha siri yake. Ni hapa ambapo kila siku yeye hushiriki katika kibarua cha kuosha mipira hii ya kufanya mapenzi baada ya usiku kucha wa kurushana roho na mkewe. Kwa bwana huyu, hii ndiyo ngao yake ya kujikinga kutokana na maradhi na vilevile kuongeza idadi ya familia yake.
Huwa tunanunua condoms kutoka town, na condoms ni bei ghali sana. Tunanunua tatu kwa mtu mmoja, unaweka kwa pocket, unakuja nayo nyumbani. Na kutoka mahali tuko mahali kutoka hapa iko distance, hakuna hospitali na hakuna kitu chochote. Kuna kilomita 4 kutoka hapa. Nikikuja na hiyo tatu zingine, saa zingine natumia hiyo tatu, hata friend akikuomba nampea moja, nabaki mbili. Kutoka hiyo mbili unaweza tumia, ama ukiona utaenda unaosha, alafu unaanika, baadaye tena ndio unakuja kuchukua. Kwa hivyo hiyo ndio huwa tunafanya.
Ni zoezi ambalo mkewe anafahamu barabara, lakini katika jamii iliyofungamana na mikatale ya utamaduni hayuko radhi kupasua mbarika. Hata hivyo, yuko radhi kuendelea kuvumilia tabia za mumewe, ikizingatiwa kwamba hana nia kuongeza mtoto mwingine kwenye idadi ya watoto wake watatu.
Wakati ambaye pengine hatuna hizi kondomu karibu, saa zingine tunatoanga hata karatasi. Hiyo karatasi ndio tunatumia kwa sababu hakuna namna nyingine ambayo tutapata hii kondomu karibu. Tunachukua hii karatasi hata ya kilo 1 ndio tunatumia, inazuia mambo mingi, pengine kupata mimba inatuzuia kuliko niende nidunge sindano, tunatumia hiyo kondomu ndio nisipate mtoto mwingine kabla kuna mwingine.
Ni jambo ambalo limekuwa likiendelea kwenye kijiji hiki cha Shambani kwenye kaunti ya Isiolo kwa muda, huku likifanyika kimya kimya. Vijana wenye damu changa na walio na ufahamu wa magonjwa ya zinaa ndio wanaonekana kuchangamkia matumizi ya kinga. Ikatubidi hadi tuwaondoe kwenye umati wa wazee ili waweze kutueleza bayana wanavyojikinga.
Sasa mimi mwenyewe natumianga karatasi tu, sijawahi nunua kondomu. Saa zingine unakosa hata karatasi hiyo, unakata tu nguo tu unafungia, alafu na kuendelea kazi.
Labda umepata boyfriend, yani rafiki hivi, huyo rafiki ukimpata, unampata kulingana kwa sababu ya kusaidia watoto, unasema sasa inabidi tu tumie hiyo karatasi.
Ile karatasi inasumbua friction. Sasa ndio kwa sababu watu hawezi penda hii. Yaani ikifika katikati unatoa hii lailoni unatupa katikati ya nyumba.
Hata hivyo, mbinu hizi hazijachangamkiwa na kizazi kikongwe kinachosisitiza kuwa sharti vijana wafuate mila na tamaduni kuliko kujiingiza katika hali ya kufanya mapenzi kabla ya ndoa na vilevile kupanga uzazi.
Tunaeleza hiyo kitu, wacheni hiyo tabia mbaya, lakini kama kina mama kama sisi ile imekomaa hiyo imetoka kwa line, hatuwezi kujua hata kuongelesha mtoto zaidi ya hiyo.
Wenyeji wanakiri kuwa japo kuna mipira ya mapenzi katika hospitali za serikali, mara nyingi ni mwendo mrefu kufikia hospitali hizo, na hivyo basi huwabidi kutumia akiba walionayo kwa makini.
The emergency procurement we are making, we are going to ensure that these condoms reach the areas that the demand is greatest.
Kwamba karatasi hii ya plastiki inaweza kutumika kama mbadala wa mipira hii ya kufanya mapenzi ni jambo ambalo linachachawiza bongo la mtu yeyote aliye na akili razini. Lakini katika kijiji hiki cha Shambani, lisilobudi hubidi, na ijapokuwa wenyeji wananuia kujizuia kutokana na maradhi ya zinaa, wanavyodhani ndivyo, kumbe sivyo. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, katika kaunti ya Isiolo.